Mwambie usiogope. Mwambie utalala vizuri wewe. Mwambie usiogope. Haleluya. Haleluya. Sijamaliza, nataka kuacha. Lakini naongea kitu kutoka ndani ya moyo. Ikiwa yuko mtu hapa katikati yetu ambaye anasema, Pastor, nataka uniombee. Mimi nataka niachane na huku niliko, nije upande mwingine wa pili. Tunamkaribisha katika jina la Bwana upande mwingine wa pili. Upande wa kwanza wa shetani unasema, shetani bye bye, hutaniona tena, umenitesa na mambo yako ya dunia, hutaniona tena. Ili unakuja upande wa pili, na huku utapokelewa kwa vifijo na nderemo. Amen. Yuko wapi mtu anayesema nataka aombewe? Na mimi naomba free, no payment. Hakuna cha 5,000 ndio unapatiwa maombi. Hakuna cha 10,000 ndio unapatiwa maombi. Haya maombi ni bure. Yesu anasema mmepata bure, toweni bure. Yuko hapa anahitaji maombezi? Anayetaka aondoke upande huo aje upande wa Yesu. Yuko wapi? Mwangalia vizuri jirani yako, mwambie, mbona unaonekana kama uko upande huo? Kwa nini usihame uje upande huu? Ongea naye tafadhali. Mbona unaonekana kama uko upande huo? Wewe mwambie, mbona unaonekana kama uko upande huo? Kwa nini usije upande huu utoroke huko? Utoroke bila kuaga. Maana shetani huwa tumwagagi. Ukimwaga atakuletea vikwazo. Tunakimbia tu. Hata mimi wakati naokoka nilitoroka tu. Hatukukaa kikao cha kujadiliana mimi shetani naondoka kwako. Jamani, yuko wapi anataka aombewe kwa jina la Yesu? Aje hapa mara moja. Mimi naongea tu hadharani. Anataka aombewe, anataka kuondoka upande huo, anataka kuja upande huu. Anaweza akachukua hatua yake akaja hapa tukaomba maombi ya bure. Free church. We can pray for her or for him. Nataka hivi ndio nasubiria ili Bwana si akasema ulikuwa na deni, uliongea lakini hukuita watu. Kwa hapa namaliza kunawa mikono. Ndio namaliza kunawa mikono. Unasema unanawaje mbona maji hamna? Yako maji ya kiroho. Bwana alisema ninyi mpukute mavumbi. Ndio narudia tena, anayetaka kuombewa kuja upande huu. Yuko wapi? Nimuombee. Awe kijana, awe mama, awe mzee, anataka kuombewa kuja upande huu. Wao wale wanaotagia madebe mengi na pombe nyingi, yani madalamu yameshajaa, ukikusanya pombe toka alivyoanza ni mapipa yamejaa katika tumbo. Yamejaa. Yaani ukianza mwaka wa kwanza alivyoanza kunywa pombe mpaka leo ni mapipa mengi. Anaweza kusema jamani, mapipa haya yametosha. Na mtafuta mtu wa kumwombea hapa. Nimeshaomba maombi ya baraka na kuwa na Bwana. Nataka kumaliza hivi. Niko vizuri na nasikia vizuri sana. Amen. Usipokuja hapa saa 2 jioni, niko pale Paskanja kanisani. Ukisikia mangoma yanalia, kimbia njoo, tutaomba kwa ajili yako. Namtaka mtu mwingine kama mama hapa. Pastor njoo from Zambia. Pastor Mike amekataa.
Mike.
Mike amekataa au umeme amekataa. Mimi sijajua. Alafu muombee huyu. Leo nimeshamshika. Tunataka tumuombee. Mungu wa mbingu na nchi, ili amkumbuke mama yetu. Amkumbuke mama yetu.
Amkumbuke mama yetu kwa jina lako Yesu. Huyu mama ni kazi ya mikono yako. Huyu mama ni kazi ya mikono yako. Wewe ni Mungu unayeokoa, ni Mungu unayeokoa, ni Mungu unayeponya, tena kwa kadiri ya mahitaji yake. Guse, maana maisha yake yako mikononi mwako, na tunavunja chochote tangu utosi mpaka unyayo, tunavunja kila mateso, kila laana, kila chochote kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Tunatangaza ushindi, tunatangaza mamlaka, mamlaka, ushindi.